Leo hii nimeamua kukupa bonus ya kisa kimoja cha dereva taxi. Dereva taxi huyu alioa mwanamke mwenye wivu mwingi sana mpaka akakosa raha na maisha yake. Ilikuwa ni mwaka 2010 katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Sinza, kwenye mtaa wa Sinza madukani. Mtaani hapo kulikuwa na dereva taxi mmoja alioa mwanamke mmoja mzuri, lakini ni mwenye wivu ajabu. Na dereva taxi huyo alikuwa kila anaporudi kutoka kazini, basi anakutana na maneno mengi sana ambayo alikuwa anamkatisha tamaa. Yaani ni maneno ambayo yalikuwa yanasukumwa na wivu tu wa mwanamke. Yaani ndani ilikuwa pakaliki, kila kukicha ni vurugu ni vurugu, shika ni kushike, mpaka watu wako kitandani ni shika ni kushike. Sasa siku moja dereva taxi huyo alichelewa kurudi kwa sababu alikodishwa kwenye harusi na akachelewa kurudi nyumbani kwake, akarudi mida ya saa 8 usiku. Na hapo ndipo kizaazaa kilipoanza na mwanamke yule mwenye gubu la mapenzi. Basi mwanamke yule alikuwa yupo kitandani ameshalala, lakini mumewe aliporudi tu alianza maneno na kuanza kumgusagusa kwa kumpiga piga vingumi vya mgongo. Lakini dereva taksi huyo kwa kuwa alikuwa amechoka sana, alimwambia mke wake, naomba niache nilale, kwani leo nimechoka sana. Lakini mwanamke yule aliendelea kuongea na kuongea tena mpaka kuongea tena. Kwa bahati nzuri dereva taksi yule alipitiwa na usingizi, kwa kuwa dereva taksi huyo alikuwa amechoka sana kwa kazi ile ya harusi aliyokuwa amepatiwa. Lakini baada ya muda kidogo, kama mida ya saa 10 usiku, dereva taksi yule alihisi anapigwa vingumi mgongoni na kama vile mkewe anaongea sana. Basi alipuuza na kujisemea katika moyo wake ya kuwa mwanamke huyu anagubu sana, yani usiku wote bado tu anaendeleza ugomvi. Kwa hiyo dereva taksi yule aliamua kuvuta mito yake miwili, mmoja akaweka sikio la kushoto na mwingine akaweka katika sikio la kulia, na akaamua kulala. Yaani aliamua kujiziba masikio ili asisikie kelele za yule mwanamke jinsi zinavyomsumbua, na pia akaamua kuvumilia vile vigumi ilivyokuwa anasukumwa sukumwa na mwanamke wake yule. Na alilala mpaka mida ya saa 2 asubuhi kwa kuwa alikuwa amechoka. Akaamka asubuhi saa 2 na kumkuta mkewe bado yupo kitandani, na kila alivyomwamsha mkewe yule hakuweza kuamka kabisa. Akajitahidi kumtingisha, kila anavyomtingisha mwanamke yule hakuweza kuamka. Kumbe mwanamke yule alishakata uhai muda mwingi sana. Je, unajua ni nini kilichomuua mwanamke huyu? Ni kwamba mwanamke huyu usiku wote ule alivyokuwa anamsukuma mume wake na vijikumi vile, huku anamuita kwa sauti ya mbali kabisa, alikuwa mwanamke huyu amebanwa na pumu na kutoweza kuongea chochote kabisa. Hivyo alikuwa anamsukuma mumewe kwa kuhitaji msaada aweze kuwaishwa hospitali. Lakini kwa kuwa mume wake alilala na akiamini mkewe ana kinyongo na ana hasira kwa yeye kuchelewa kurudi, hivyo alihisi kabisa kwamba mwanamke huyu anaendeleza ule ugomvi aliouanzisha kipindi kile mimi narudi. Hivyo alipuuza na kuvuta mito yake miwili kujiziba masikio na kuendelea kulala. Kumbe mkewe alikuwa anahitaji msaada kwa kipindi kile. Hivyo mpaka kuamka asubuhi alikuwa ameshamkosa mkewe katika dunia hii. Naamini kuwa kwa leo utakuwa umejifunza kitu kupitia kisa hiki cha dereva taxi. Hivyo usiruhusu kabisa katika maisha yako kulala ukiwa na kinyongo na mwenza wako, rafiki yako, ndugu yako ama jamaa yako yoyote yule katika maisha haya, kwani hakuna mtu yoyote anayejua kesho yake, wala hakuna yoyote anayejua kwamba leo ninalala na kesho nitaamka. Tuishi kwa amani, upendo na mahaba yote na wenza wetu na jamaa zetu wanatuzunguka. Na leo nakuacha hapa.